Hapa ni Kisumu, katika eneo ambalo linafahamika kama Obambo. Tumebahatika kuwa na mwenyeji wa maeneo haya ambaye ako na very inspiring story. Aliwahi kuwa street kid, lakini kwa sasa ni daktari.
Kwa jina naitwa Reverend Dr. Paul Mbanga.
Najua umeandika kitabu kuhusu maisha yako, lakini kwa kiduchu naomba utujue safari yako kutoka Uganda kuja Nyalenda.
Yes. Yes. Aha. Asante sana.
Ndio, ndio,
Kwa hakika nimeandika kitabu vile unasema Undisclosed Destiny, A Call to Faith Walk.
ndio, ndio.
Basi ilitokea kwamba nikiangalia historia yangu haswa ya jamii yetu,
Ndio, ndio,
vile baba alikuwa he was a medical person.
ndio,
Sasa akawa kule Uganda anafanya kazi kule kwa kutibu watu.
ndio, ndio,
Basi kukazuka vita vya wenyewe kwa wenyewe kule, civil war.
ndio,
Mara mingi ikawa ni civil war.
ndio,
Sasa vile alihama akatoka Siaya
ndio. Uganda.
akaenda Uganda, basi ikawa hakuwa na mbinu yoyote hasa kujimudu hapa Kenya.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini sasa wakati huo vita ulizuka, ikawa ni lazima basi tutoroke kama wakimbizi.
ndio. Kaacha vitu vyake vyote huko.
Akawacha vitu vyake vyote, amekuja na watoto wake, basi tukawa watoto wengi.
Ndio, ndio.
Tukurudi kwetu kule, basi naye ikawa shida sasa watu wanapigania mahali pake.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa akasema yeye baba yake alimwambia shamba halina mwenyewe, usipiganie shamba hadi kukufia.
Mm. Mm.
Mtu akitaka kukunyang'anya shamba lako, wacha maisha yako, utapata nyingine.
Mm. Ndio.
Sasa hiyo, that was his philosophy faith.
Mm.
Baba yake alimwambia hakuna mwenye shamba, manake watu kila mtu ni kuja unaotajua, na jioni kufika basi unatoroka unaenda, yani kifo itakuchukua.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Itakuchukua.
Hata ukinyakua ina kiasi gani, basi yako ni kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Basi ndiposa akawa na marafiki zake hapo Nyalenda, waka welcome.
Ndio. Ndio.
Sasa tukaanza kuishi mahali hapo, na tukungeweza kuenda shuleni, manake tuwako wengi, baba afanyi kazi, na pia naye ni kama fikiria zake sasa amechanganyikiwa kiasi.
Ndio. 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 Ndio.
Angeamka asubuhi na kiti anakaa hapo tu, amekaa tu, asemi chochote, hajui mtakula nini, anakaa tu na anasema tu Mungu atafanya.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa na imani kweli, lakini sasa sisi kama watoto ikawa we started to drift, tuende mtaani, ndio turogote vitu, ndio tulete nyumbani ili tukaweze kukula na tuendi shule.
Ndio. Mm. Ndio. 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 Ndio.
Basi kawa wakati huo mimi nikaanza kuomba Mungu, manake tulikuwa tunaenda kanisa ingine hapo inaitwa St.
Mm.
John's Mbungu, na kukawa na mzee mwingine anatufundisha sana, alikuwa jina lake Aswani, alikuwa anaitwa Aswani.
Mm. Mm.
Basi huyo mzee anatufundisha neno la Mungu, lakini kukawa tatizo tukiwa kanisani
Ndio. Mm. Ndio.
nguo imeraruka imechakaa kabisa, na sasa tukiwa pale huwezi kwenda mbele ya kanisa, manake wenye wako nyuma wanakuchekelea.
Mm.
Haswa watoto walikuwa na tutizo, wanasema matako yako iko bure, ndege itajenga hapo, ndege itajenga hapo.
Ndio. Mm.
Basi ikawa hii imenighadhabisha sana.
Ndio. Ndio.
Nikamuuliza Mungu, je, we Mungu, yani unapenda wengine kuliko wengine, kwa nini sisi umetubagua?
Mm. Mm. Mm.
Kama we ni Mungu kweli,
Ndio.
kwanza tunaambiwa ya kwamba mbinguni ni mzuri, watu wanakula vizuri, wanasifu tu, chapati iko ya mtoto akisikia mambo ya chapati, vile heaven is good. Kwa nini umetuacha hapa tuteseke?
Mm.
Si ungetuchukua basi?
Mm.
Basi mimi sasa nikaa mtu ninataka tu nikufe ili niende nikule chapati kule, manake njaa ya hapa kawa ni ngori kabisa, kali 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 kali.
Mm. Ilikuwa imekuwa kali sana. Ndio.
Basi nikaendelea hivyo, nina fighting with God.
Mm.
Ninasema Mungu, kama ungeni allow niende shule, ningejua kusoma na kuandika, haswa kusema Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Wale Wahindi wenye wanaishi milimani, manake katika vitongoji duni mara nyingi utakuta tu ni barabara ndio imewatenganisha na matajiri.
Ndio. Na matajiri. Ndio.
Basi sisi tuna cross the road hapo, tunaingia milimani.
Ndio.
Tuna chokora chokora vitu wenye wametupa kwa fence.
Ndio.
Basi nikawa nimetamani kufanya kwa jikoni ya Mhindi ili nami nipike chakula kubwa niwarushie hata watoto wengine wenye fresh, sio ya kwamba mabaki.
Mm. Ndio.
That was my prayer, ya kwamba if I'm employed na hawa, basi mimi sasa nitakuwa ninapika ugali kubwa, that is imagination of a child, na nirushie wale watoto, because the street children were many in Nyalenda and some of them are still up to today as we are speaking now they're still there.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Nyarenda. Ndio.
So now Mungu kwa rehema zake, ukawa 1973 Kenya ilikuwa inasherekea miongo 10 ama miaka 10 ya independence 1973, sasa Desemba hapo.
Ndio. Baada ya uhuru. Ndio. Ndio.
Sasa kukawa president akasema, president wa Kenya Kenyatta akasema basi kuanzia mwaka ujao shule ya msingi itakuwa ni bure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nikawa nyuma ya nyumba fulani hapo nikasikia, yes, what? Juzi tu nimeomba Mungu niende shule nikajua kusoma, na Mungu tena naye anaongea na president.
Mm. Mm.
So I stood up, I jumped and said, my prayer has released many children who are in bondage who could not go to school.
Mm. Sure.
Basi sasa mwaka wa 74 ikawa 10 years now, ndio nika join standard 1.
Ndio. Mm. Ndio. Ukiwa na miaka 10.
Basi tukawa tumeenda all of us, wengi, watoto wengi from our family. We are about 6 of us because my father had 2 wives, so we got 14 children.
Ndio.
So all we were many in one class from same family.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninataka nijue kusoma na kuandika ili niajiriwe na Wahindi.
Ndio. Ndio.
Na huko ninaenda shule na bado ninachokora.
Ndio.
Na nikichokora ndio saa zingine basi ikawa ni kitoweo kwa nyumbani.
Ndio.
Mama alikuwa ameniona, Mungu alianza kunibariki mapema.
Ndio.
Wakati mwingine nikiokota vitu nikauza, anunua unga na mboga.
Mm.
Alikuwa anafungaga kwa karatasi, like a funnel, ndio wanafungia hiyo unga. Sasa mimi ninaenda ninapika, na mama aliamini ya kwamba mimi nikipika, nilianza kujua kupika nikiwa mdogo, na ugali inakuwa kubwa.
Mm.
Mama alikuwa nakasema basi Paul ndiye anakupika, na kabla nipike ninaomba Mungu ubariki hii na watu wana.
Mm.
Basi sasa mama akanipenda kwa njia hiyo.
Ndio.
Basi kwa rehema za Mwenyezi Mungu basi nikasoma tu 1979 sasa Yesu akaniokoa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeenda na ndugu yangu ili niweze kuwa kule wakati wa Krismasi, akatualika tuende kumtembelee.
Ndio. Ndio.
Basi hapo ninapigana na hiyo, manake Desemba ndio ilikuwa sasa mitaani, bandi za Super Mazembe, Mangelepa walikuwa wengi hapa Kisumu.
Ndio.
Sasa wakati huo mimi nasema nikaa ni mtoto mdogo, lakini wanarika wananiambia mimi ndio nina organize hao watu watakuwa wanaenda kwa hiyo dansi, naanza hiyo kutafuta hata wasichana na tu tudogo tu wadogo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Basi kwenda kule, Yesu akaniokoa.
Ndio.
Mhubiri alikuwa anasema today is your day, usipoamini basi utapata nafasi nyingine.
Ndio. Ndio.
Harden not your heart.
Ndio.
Hey, kawa ni story ya kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa ni kipofu, Yesu akaja akamfungua macho.
Mm. Ndio.
Manake alikuwa anasema Yesu, nataka nione tena.
Ndio.
Yesu akachukua udongo akaweka kwa macho yake akamfungua macho.
Ndio.
Kamwambia unaona? Nini naona watu lakini ni kama miti tu.
Mm.
Yesu tena akamwambia basi nenda Siloamu ukaoshe jicho.
Ndio.
Basi kawa huyu anasema wewe ni kipofu.
Ndio.
Nikaanza kujiangalia ni kipofu nina closing my eyes, I say no, these preachers wao wanasemaga mambo yao tu.
Mm.
Ni kipofu. Sasa ninapigana na hiyo injili.
Ndio.
You have a name that you are alive yet you are dead.
Mm.
Nikaanza kujinyosha hivi nione kama am I dead for sure?
Kama uko hai.
I say no, hii Na the more I was resisting, the more this thing was becoming very, very violent and bad.
Ndio.
This is the day.
Ndio.
This is the day.
Ndio.
Accept Jesus.
Ndio.
Nikamuuliza Mungu, utaweza kunilinda kweli? Mkorofi mimi, mwizi, ninapigana, mama wezi, akiweka chakula pale nimepanda juu ya meza nikaiba, akiweka pesa hapo ninaiba.
Mm. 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 Ndio.
Sasa utanilinda kweli?
Ndio.
Ninapenda kupigana na watoto wenzangu pia naye sasa nimeanza kutafuta kimbizana na wasichana.
Ndio. Ndio.
Mungu utaniweza? Sauti ikaniambia, mimi ambaye ninakuokoa ndiye nitakulinda hadi mwisho wa dahari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliposikia hiyo nikawa jawa na furaha, nikasema basi chukua maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu akaniokoa,
Akakuokoa.
akanitembeza.
Ndio.
Basi sasa amenifikisha mahala hapa, manake kusoma akanijalisha.
Ndio. Ndio.
Basi nikasoma kwa uweza wema wake, nimesoma mpaka PhD, kwa 2 masters degrees katika different fields.
Ndio. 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 Ndio.
Basi nimefanya kazi, been a consultant for World Bank, CDC USAID,
Ndio. Ndio.
through an organization, Matibabu Foundation.
Ndio.
Nimekuwa country director, nimekuwa Plan International, vile nimesema technical advisor for health.
Ndio. Ndio.
Basi na nilipopostiwa, that is many years, kwa Plan International hapo Kisumu, ofisi yao ndio nyumba ya mwisho, iko ako milimani na Nyalenda huko upande ule.
Ndio. Ndio.
Manake nilitamani nikuje nifanye kazi kwa Wahindi huku milimani. Naye Mungu tayari baada ya many years I became a technical advisor, posted in that office next there.
Mm. Ndio.
And that office, Plan International, works with vulnerable children, orphans and vulnerable children, whether they are street children, whether they...
Ndio. Ndio.
Sasa naye Mungu tena anafungua hiyo njia, mimi tena ndiyo technical advisor ambaye sasa nina advise namna programs za health na afya ya afya ya watoto ambayo wanapitia changamoto.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Napitia sasa ni kama ile ugali nilikuwa nikisema ya kwamba nitasonga ugali kubwa nirushe kwa wale watoto ambaye ni wanateseka.
Mm. Kubwa. Ndio.
Basi Mungu akatimiza ndoto yangu.
Mungu ametimiza ndoto yako. Ndio.
Hivyo sasa kawa ni hivyo.
Ndio. Na ulikujaje kuwa mhubiri? Wito uliupata lini?
Wito wa kuwa mhubiri hata pia naye hiyo, manake baada ya kuokoka Mungu akanipatia His Holy Spirit, nikawa nina testify hata kwa shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
I remember primary school tukaanza kuombea kwa classroom before tuanze lessons.
Mm. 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 Ndio.
Hapo kwanza nilikuwa ninasoma shule ingine Migosi Primary School hapo Kisumu, alafu nikakuja Lake Primary School kusoma pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bas hapo nikaanza kuomba, tunaomba kwa darasa before learning.
Ndio.
Basi fast tracking it, tukafanya CPE.
Ndio.
Kwa neema ya Mwenyezi Mungu nikapata all the points, 3 A's wakati ule.
Ndio. Ndio.
CPE ilikuwa inajajiwa A, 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 A.
Mm.
Basi nikapata scan, nikaitwa kwa shule nzuri sana, Sawagongo High School.
Mm.
Basi mimi nikaenda kule, lakini kukawa na changamoto ya school fees, manake fukara ndio hiyo, matatizo ndio haya.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini chenye ilifanyika ya kwamba mimi nikaingia hiyo shule siku ya leo tu, the first day, kesho ya asubuhi kwa paredi wakasema somebody to pray for us.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi sikuwa ninajua hata ya kwamba kunaye utaratibu fulani kwa shule hiyo.
Maombi. Ndio.
Mimi nikaruka tu ndani ya paredi nikaanza kuomba. Watu walishangaa, ati form 1, form 1 ameingia jana na tayari mimi the deputy headmaster akaangalia akasema, "Wo, lo, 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 this is," hata akacomment, I said, "What, this is powerful, form 1 na Kiingereza yenye anatumia yananikali sana."
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
So that is vile ilianza hapo.
Ndio.
Pia naye nikaintroduce hiyo maombi.
Ndio.
Lakini nikasomea ile shule tu one year, manake fees haikukuwa.
Ndio.
Sasa mwalimu mkuu akaona huyu mtoto nisipomsaidia rudi kwa day school, enda atakwamia masomo.
Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nibadilishwe na mtoto mwingine from Kisumu Boys High School, na mimi nikuje huku na yeye aende pangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na alikuwaga in my class kwa primary.
Ndio.
Alipita kiasi, lakini sio kiwango cha ku be admitted kwa that school.
Ndio.
Na mimi sasa venye nilipita sana, nikaenda kwa hiyo shule sasa ninalia, ninasema, "God, you are unfair.
Ndio. Ilikuwa kiwango hicho, mkabadilishana. Ndio.
A poor child anasoma zaidi on behalf."
Kisumu Boys wakati huo ilikuwa sio boarding.
Sio boarding, ai, sio boarding.
Ndio. Ndio.
Boarding ilikuwa imeingia tu juzi juzi.
Ndio.
Ilikuwa tu day school. Na sana sana it was targeting, of course, poor children because the school fees was low.
Ndio. Ndio.
Yeah, but then ikawa ni changamoto yake ya kwamba kupita mtihani pia na ikawa ni shida.
Ni shida.
It can't compare it with those high level that time.
Sure.
Siku hizi inajaribu.
Ndio.
Yeah. So ninalia. So nikamkutana na mzee mwingine hapo, alikuwa kwa fellowship East African Revival, nimelelewa katika hiyo ushirika ya Tukutendereza.
Ndio.
Sasa huyu tukakutana naye, anacheka, ananifurahi, anasema, "Tumesikia imetangazwa kwa fellowship ya kwamba unarudi Kisumu kwa day school.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushirika ilisifu tukutendereza Yesu kwa ajili unarudi."
Ndio.
Mimi na hapo nikalia, "You are insensitive.
Ndio.
Ninatolewa kwa shule mzuri ambaye nilienda huko baada ya kufanya kazi ngumu ya kusoma nikapita kabisa.
Ndio.
Sasa ninatolewa huko ninarudishwa hapa kwa hii shule.
Ndio.
Sasa na wewe unasema ati mlifurahi, I cry."
Ndio.
I said, "Usilie.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unalia? Because this shule watu wapiti kiwango kile ambacho ningependa."
Ndio. Ndio.
Akaniambia, "Usijali, wewe utapita."
Ndio.
Sasa akaniambia, anasema tangu uende kwa shule boarding,
Ndio.
ushirika umeteseka.
Ndio.
Manake sisi wengi ni wazee, na wewe ulipokuwa kwa ushirika ulikuwa unatumwa tumwa, unaenda wekawa ni kama baiskeli ilikuwa inaniita wa baiskeli ya wa ndugu.
Ndio. Ndio.
Sasa naye ukaenda kwa boarding, manake wewe ulikuwa unakimbia, mzee fulani ni mgonjwa, mama fulani ni mgonjwa pale amekufa, ninaleta habari kwa nini, kwa ushirika.
Ndio. Ndio.
Sasa when we heard that you are coming back, tukafurahi sana. Basi nikatulia, nikasema basi Mungu, kama ni wewe, nachukua kwa imani.
Ndio. Ndio.
Basi ikawa ni hivyo.
Ndio.
Kwa hakika Mungu naye akanisaidia kwa masomo hayo.
Ndio.
Basi so that is the preaching. Sasa Kisumu Boys nikaanza na nikaanzisha mbinu kila asubuhi kabla watu waingie kwa darasa, ninatembea kwa madarasa yote nikiomba nikiomba, be the day ndio ninarudi kwa sit down.
Ndio. Ndio.
Bas sasa nikatrain watu wa CU Christian Union pale pia naye.
Ndio.
Sasa tukawa wengi tukagawanyana. Sasa mtu aende, that was 1982.
Ndio.
Sasa wewe uende huku, wewe uende. So we covered the whole school.
Ndio.
Interestingly, I was talking recently with a young person.
Ndio. Ndio.
Akaniambia, we asked, "Do you go to a Christian Union?" "Yes, we go to Christian Union and it's very strong." I said, "Okay, so what activities you do?" Sasa hata asubuhi tunaomba kwa darasa yote kabla sidize.
Oh.
Up to now we are in 2026.
You created a culture ambayo inaendelea mpaka sasa.
That which I created a culture of prayer and all that sort of thing.
A very good culture.
Yes.
Ndio.
Then when some of the principals who are like, there is one of the principals who came, sasa akai strengthen kabisa, ikawa ni very powerful.
Ndio. Ndio.
So that is how mahubiri yangu iliendelea.
Ndio.
Basi katika hiyo kwa makanisa, because I was in the Anglican Church, then waka start seeing also my gifting in the church because I would preach, I got for missions and all this.
Ndio. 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 Ndio.
But sasa naye wakaniweka kwa councils za kanisa.
Ndio.
Yeah. So I served in the councils, the parish councils of the Anglican Church in Siaya.
Ndio.
Also served in councils in ACK Lodwar.
Ndio.
I also served in the councils in Nairobi, that kind of thing.
Ndio.
I was even the finance council chairperson.
Ndio.
With God's grace, and a lot of things were happening. Those that even revenue generation for those churches, during my being part of a team in the church. And so ikawa ni mtu Mungu kwa neema yake ametumika huyu chokora kufanya hayo. Basi naye when in Nairobi then God called us to CITAM through our son. He got his friends, and so his friends, in the morning he comes, "Daddy, today me I'm going to pray in CITAM Woodley." Sasa mimi na mama yake tukasema, heri tujue pahali mtoto wetu anaenda kuomba. So bas tuka follow the child, and when we reached at that place, the kind of welcome we were given by CITAM, there was this Reverend Wesley, John Wesley Ngu. Yeah, so Ngu was such a motivator, such a leader. Yes, Paul, this is where I belong, because of course my gifting was much more charismatic. I was more kind of Pentecostal, which was not quite fitting with the mainstream church which I belonged. And so they couldn't understand this. And on given occasions, you would be stopped not to preach the pulpits, because that is not their call. I mean, they feel that that is not their culture to speak about the Holy Spirit and violence, speaking that evangelistic kind of, yeah. So when we went to CITAM, it was like a natural home. Yes. Of course, then now we had to come with the also good things that we learned in the Anglican Church. Kuna utaratibu mingi ambayo pia naye tulilearn katika hiyo kanisa. Now, as we walked along in that church, I love one of the bishop who said, "Oh, Paul is our missioner in CITAM." Yes. Of course, they're saying, Yes, you are a missioner in that place." Yes. Hakupigana naye. Of course, other people would fight it, but I knew that God was calling me to CITAM. So in CITAM also then was called to serve in various capacities. I then became a deacon in CITAM. Then my wife also became women's ministry leader. Then later on she became an elder and all that sort of thing. And later on, our children started also serving. Our daughter is in the sign language because we trained her, and then while she just started that thing in the church there. So it is running up to today. And we are glad that people with disability, particularly hearing impairments, are now being served. Our son also served in the young professionals, is now a leader in the couple care group and SG, they are SG as well. Yeah, our daughter is our last born daughter is a worshipper in the youth church. Our third born daughter was a Sunday school a teacher. So she served in the children's ministry. Now she's moved to a different church because after marriage they're with her husband in the church where. So essentially our family, that is how our family is, and this is how I came to in the gospel, ardent to this. And so later on, when we came and settled here, we were building this home. Then a small girl just behind me, those days, was peeping through the fence, and he said, "I long to see your house." And I said, "Okay, if you came to see my house, what would you want me to cook for you?" And said, "I only need a piece of bread." Oh my God, it broke my heart. I held her hand. We went through the gate, took her to the house. As we reached near the stairs at the house, my legs could not carry me. They're weak. And I'm wondering what is happening. Then I shout, "Mommy," because my wife was in. We had just come from Nairobi. We normally would lock the home and we go to Nairobi. "You have a guest." And then she says, "Oh, okay, simuingie." And then even her, she feels it. Her legs can't move and all that. Then I tell her, this girl, I saw her peeping through the fence, and she said she longs to see our house. And I asked her, what would she want me to cook for her? And then she says she only need a piece of bread. And I said, "Okay." So my wife said, "Yeah, but next week is Christmas. Why don't we Invite the girl to be our guest on Christmas. That would be a good, good time. She will see the house and eventually eat the bread. So I said, oh, deal, deal.
Ndio.
But then now we tell the girl, okay, next week on Christmas, you are our guest.
Ndio.
So as she started moving, my wife asked, do you think she's the only one? There could be many more children in this community who would really want, been sizing this house because it was the first of its kind in the community that time.
Ndio.
Yes. And so then we say, okay, we don't know people. We just bought here, we built.
Ndio.
So maybe she can mobilize her friends, akuje naye.
Ndio.
So deal. So she runs. Again, my wife remembers, but on Christmas, vile tumejulikana sana na other people, utashtuka tu a guest amekuja, na you will not leave a guest.
Ndio.
You may be tempted to attend to that other guest than the child.
Ndio. Ndio.
So what do we do? Then we said, why don't we reschedule her date? Make it 23rd.
Ndio.
Yeah, so we on 23rd December, we told her, now don't come on Christmas. They come on 23rd to Tutawaundia Christmas.
23rd. Ndio.
On that day of Christmas 23rd, the girl came with 80 children.
80.
80, 80. My compound was awash.
Ndio.
Very quickly we mobilized ourselves, chinja kuku, chapati, nini, bought balls.
Ndio.
I say I found somebody who came with balls for children to play and run.
Ndio.
It was jubilation.
Ndio.
Now, fast tracking it, in the evening, about 4, having they've eaten, they've taken juice, popcorns and sweets and all this sort of thing, child-friendly things, at 5, because kulikuwa na ukame sana that time.
Ndio. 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 Ndio.
So then now 5, I said, okay, we have to release the children to go back to their homes because it's getting late.
Ndio.
Yeah, so maybe possibly 80 children in this home, probably others could have come from far.
Ndio.
So we said yes. So then I called the pastor because now they couldn't enter the house. There are many. So the occasion was held in this quadrangle where we are sitting.
Ndio.
And so I called a pastor who had come to pray for the children so that they are released.
Ndio.
Immediately I said that there was an all of a sudden downpour. Started raining and people scampered into the house everywhere. When the children reached inside the house, jubilation, I tell you.
Ndio.
Oh, they shouted triumphant entry into the house.
Ndio.
And I was put my hands like this, leaned against the wall, because I couldn't understand.
Ndio.
And then a voice talks to me.
Ndio.
Paul, you saw the girl peeping through the fence. You tapped her on the shoulder and you asked her, what is she looking for?
Ndio. Ndio.
And she said, I always long to see your house.
Ndio.
Then you asked her, what would you want to eat? And she says, a piece of bread.
Ndio.
You decide to give the girl a piece of bread under a tree in the field outside and dismissing her to go home without her primary objective to see your house.
Ndio.
I said, God, forgive me. I didn't know the magnitude of this.
Ndio.
I didn't know. Forgive me.
Ndio.
The rain stopped.
Ndio.
The meeting was now held, people standing, it was stuffed.
Ndio.
People sitting. I tell you, prayers were held there. And now when they were leaving, the voice comes and says, Paul, was it only once?
Ndio.
And I say, come on. I don't know.
Ndio.
And they say, repeat.
Ndio.
I announced to the children the following year, 10 23rd December, come.
Ndio.
Now that year, 150 children came.
Ilikuwa ni mwaka gani?
That was 20, I think that was 2012 or I think either 2012.
Ndio.
Yeah, because now it is more than 14, 15 years now from that time.
Ndio.
Yeah. So then they came the following year,
Ndio.
150, 200, 250, 300.
Ndio.
And then now the aged mama started coming, grandmother started coming, the villagers are now coming, youth. Now we started segregating in groups, youth, and I would call people to come and speak to them, teach them, that kind of thing.
Ndio. Ndio.
So one day the voice comes again, where are you heading with this? And I said, God, I don't know. Me, I'm just doing this, just that good charitable chap in the community. And yet God was forming something that I couldn't understand.
Ndio. Ndio.
And so I said, God, it is you who knows.
Ndio.
Whatever you say, I will. Whichever level I am, I will come and do that.
Ndio.
Deal. So all of a sudden, I'm telling my wife, I'm hearing God saying something that tender my sheep, tender my sheep.
Ndio.
And then 2014, I get an opportunity, a scholarship, to join the University of KwaZulu-Natal in South Africa.
Ndio. In South Africa. Ndio.
And then I'm saying, okay, we are invited to go and study global health.
Ndio.
And I'm wondering, because God divinely had used a friend of mine whom we were working together, building, because that time we wanted to establish a private university.
Ndio. Ndio.
And therefore, in that partnership, we were working in a way that will build the capacity of the staff, in starting this.
Ndio.
This, my friend, was called Dr.
Ndio.
Charles Oyaya. And so Daktari says, I think the scholarship should be given to Paul so that this partnership with KwaZulu-Natal can work.
Ndio.
So then I'm going, because it was starting in 2015. So I'm going, I'm in the plane, South African Airline.
Ndio.
And so we are airborne, and namwambia Mungu, God, now what is this? You tell me to tender your ship, and now you again unaleta another study ati niende nisome.
Ndio. Ndio.
Then a voice tells me, Paul, even that your PhD, I need it for my ministry. Oh, so God has been all along up to something about his ministry.
Ndio.
Then I said, okay, but God, I'm growing old.
Mm.
Some 3-5 years in South Africa doing PhD, surely God, si nitakuwa nimemalizika. Kwa nini unanipeleka? Then the voice came quickly, the vision waits for appointed time.
Ndio.
Ikaniwacha hivyo. Then I got quiet.
Ndio.
So studied, graduated.
Ndio.
Now I wanted to go to Bangladesh because I wanted to go and work with WHO at that time.
Ndio. Ndio.
Kwa ninataka sasa niende nikafanye kule.
Ndio.
I was desiring to go and work in scanty, poverty-stricken places like in Nepal, Kathmandu.
Ndio.
There used to be a kana visanga vingi, majanga mingi, disasters.
Ndio.
So I was longing now, having taken care of my children and all that, I want to go out.
Mm.
Because I had a principle, my parenting principle, we had 6 pillars.
Ndio.
Through, I've used a model, the Mbanga model for parenting.
Ndio.
Pillar 1, to know God, knowing God's will and doing it.
Ndio. Ndio.
Pillar 2, excellence in education, that you may understand the world and influence it to God.
Ndio.
Pillar 3, service and stewardship.
Ndio.
You are not learning just for you, you are a steward to serve.
Ndio. Ndio.
Pillar 4, healthy living for long life. What are you drinking? What are you smoking? What are you eating? What are you consuming? What are you watching?
Ndio.
Healthy living for long life. Pillar 5, establish functional, intergenerational family founded on God.
Ndio.
If you marry, Your family must be stable. It has to be functional.
Ndio.
And pass it on to your children.
Ndio.
And so then now, in that one pillar, we started earlier, training our children how to live with a wife, how to live with a husband. And then bado wako kwa primary school. You know, there we started it, they're young, we would had a round table every evening, Parenting practically.
Ndio. Ndio.
This is how it is. This is, we are going with you to church. You have to go to school. You have to love people and serve people. You have to know what you are consuming.
Ndio.
You have to take care of your wife first, or husband, your children, teach them the way of God.
Ndio.
And then the sixth one, investment, economic investment for self-reliance and support to others.
Ndio. Ndio.
So those are our pillars That the Lord gave us.
Ndio.
And so therefore we have parented our children. As you see now, it's I'm only here with my wife. Tuko tu wawili hapa.
Ndio.
Our last born is still in the university.
Ndio.
But the three bigger children are already married. They have their own families.
Ndio.
And so again, those that have given, God has given children, because I have three wajukus, they are being founded on God, because a wise man leaves inheritance to his children's children.
Ndio. Ndio.
And so that is how this is. Now, 2022, as I was contemplating going to Bangladesh, planning, writing, filling forms online, nini, nini.
Ndio. Ndio.
God says, "Paul, go tender my sheep." We had a deal.
Ndio.
I laughed and I said, "Okay, I'm willing."
Ndio.
So my wife comes home and tells her, "I'm going home because it's urgent.
Ndio.
God wants me to the rural place to preach the gospel, tender his sheep."
Ndio.
My wife was, "My good Lord, how will you live there alone?" Because she was working in Kenyatta
Ndio.
Hospital. So I told them, ninaenda. So that is how I was called. I went to Bishop Odede of CITAM.
Ndio.
I went to my senior pastor, Reverend Juliet Mahugu, and they allowed me to establish my ministry.
Ndio.
I went to the elders. Elders laid their hands, because God even orchestrated. There was a forum for retired leaders of CITAM.
Ndio.
And that came coincided with my transition. It was like you'd have thought that this party was organized for me.
Ndio.
So that is how I came. CITAM came and they did missions here.
Ndio.
And you know, we were just like, you guys have come for mission. So they say, nasema, watu wanawauliza, "Na sasa hii ni kanisa gani?" Wanasema, "Pana, nyinyi endeni tu to church, scripture believing church, Bible believing church."
Ndio.
Na wengine wanatuuliza, "Sisi hatujaenda kwa any church anytime. Sasa hii scripture believing church tutajuaje?"
Ndio.
Sasa wapendwa hao wakaniambia, "Mbanga, God is calling you to plant a church."
Ndio.
So in 2023, Christian Family Fountain was founded.
Ndio. Ndio.
And you know, we started out on the streets with the tents. Later on, we came to where we are because we could not afford to pay. I'd left any work I would do, you know.
Ndio.
So it was only relying now on my wife to support the ministry.
Ndio.
And so now people are so generous.
Ndio.
I bless the Lord for my friends and the friends in CITAM.
Ndio.
Very gracious people.
Ndio.
They came along and they say, "Now, Paul, tumekupatia mabati, tumekupatia chuma."
Ndio.
People like, I can remember the MD of Coop Bank, Dr.
Ndio.
Gideon Muriuki. You know, I was so thrilled. I said, "Yes, my heart is in children." When I see somebody giving his attention for a children's ministry, for sometimes it is difficult. Many churches would not focus on this.
Ndio.
And yet, me, I'm a product. He was saying he was a product of Bishop Mulandi, who nurtured him to be, and so he is what he is in Christianity and maybe in general life, because things you learn from Christianity carry you through even in your profession, in your vocation and all that.
Mm. Mm.
And so some of these people then just started, kachuma hapo, kanini hapo, mabati, mnaona kanisa hiyo yetu ya mabati, basi mwishowe imejengwa.
Ndio.
Bado inaendelea kujengwa pole pole. But many different Christians, I only mentioned Gideon because for him, the touch that he grew up, under a pastor who recognized children, that kind of thing.
Ndio. Ndio. Ndio.
So that moved my heart. And so there are many people that I can count on, some who have stood with this ministry, because in a children's church, largely, matoleo yenye unasema, because some people thought, jamaa anatengeneza kanisa ili apate kitu.
Mm. Ndio.
Ni kama biashara. I tell my friends, if I wanted biashara church, I wouldn't do it in a rural village where sometimes when you are counting the sadaka, ni yako yenye uliweka ndio inahesabu.
Mm. Sure.
We would laugh with my wife, that kind of thing.
Ndio.
So, and the Lord in his faithfulness, because I was such, God, how will we mobilize people or children? How will we do ministry? How will we do? And God told me, I will build my church and no hell's gate shall prevail.
Ndio.
And we have not regretted, because my wife also resigned from Kenyatta.
Ndio.
Church is largely women and children. There is no way you'll shepherd people's wives and children without your wife being among them.
Sure.
So my wife, generously, Monica Mbanga, she resigned from Kenyatta,
Ndio.
where she was earning good money, and people were to laugh at her. Now, what are you doing? How will you survive? Mzee amewacha kazi. Mzee kichwa yake amebadilika, because after the PhD, people knew that now I'm crazy. Yeah.
Mm.
And it's look, actually, it was insanity. And it's good to be insane for Christ.
Sure.
And so we have seen that insanity is what has brought us here.
Sure.
And so we are not perfect.
Ndio.
We stumble in how do we run the ministry.
Ndio.
But God has made sure that bread that that child asked 15 so years ago, in our church every Sunday,
Ndio. Ndio.
we give tea and bread for the Sunday school children. Up to today, we are doing this.
Ndio.
We do that. And so that is what I would say, that we have seen God's provision. We just find somebody has driven in. Ay, kaunga ndio hii.
Mm.
We've never starved. We have never starved. Saa zingine church member ame harvest kamezi, ameleta kagorogoro hapo, mwingine ameleta kamboga. I tell you, it is so sweet to trust in Jesus.
Sure.
We are enjoying. And when it comes to missions, tunasema, God, we don't have anything, but do it.
Mm. Ndio.
Mission, those who are coming for mission, wanajimudu kivyao, tumewapatia mahali pa kulala, however scanty the place to sleep is. In the fullness of time, one day God will give us facilities to host, because He has put people in our hands to host the ministry. You saw this, you've been here for a couple of days, and this is tremendous.
Sure.
And we see souls coming to Jesus Christ, not from an ivory tower anywhere, but in a scanty bushy place of Obambo, right interior, with a congregation of 90% children below 14 years old.
Ndio. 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 Ndio.
And so it is our joy.
Ndio.
We want to do it until Jesus returns. I think that is, for me, that is our motivation.
Ndio.
Until Jesus returns for a crown to give us, having served him faithfully.
Kwa mtu ambaye angetaka kitabu atakipataje?
In Nuria, others are also in Biblica.
Ndio.
There is a bookshop there.
Ndio.
Others also we took to in Yaya's, the Fungamano. It's called the Fungamano Bookshop in Yaya Center.
Ndio. Ndio.
In Kisumu here, we have copies at Ahava Bookshop, just in the middle of town.
Ndio.
Yes, but if you want to be posted one, our book, The Christian Family That we wrote for the Christian Family Fountain, because this was also a book that was going to help us generate.
Ndio.
When people buy, then we use it for ministry as well.
Ndio. Ndio.
Yeah. So if you want our Undisclosed Destiny, the Call to Faith Walk book, it's a powerful book.
Ndio.
It takes all this history I'm giving about, even up to the time when I get ordained.
Ndio.
I got ordained by CITAM.
Ndio.
Yes, CITAM kindly accepted to ordain me as a minister. So they gave us that permission with my wife, Monica, to be here as the pastors in this church.
Ndio. Ndio. Ndio.
It is not part of CITAM. Christian Family Fountain is a different, distinct ministry.
Ndio.
But our father, CITAM, is the mother, our mother, so to speak, that when the children have grown and it's like God is calling them, they are released to go and engage that. And so then the church was also consecrated by no other than the deputy bishop of CITAM, Justus Mugambi, which we are very, very grateful to CITAM for the facilitation of that kind of thing.
Ndio. Ndio.
Yeah. And so what I would say that, yes, this book, you could get it. Also, you can call us from 0724 33
Ndio.
1919. Kabisa.
Kanisa liko wapi kwa yule ambaye labda yuko karibu na Kisumu ama maeneo?
Karibu na Kisumu.
Ndio.
When you are coming from Kisumu, you take Busia Road.
Ndio.
Then when you'll reach, that is from the airport, it would be about less than 6 kilometers from the airport.
Ndio.
Then you'll reach a junction, Bondo Junction, a place called Kisian.
Ndio.
So you take the Bondo Junction, you leave the Busia route now at that point.
Ndio.
Now, again, it would be about 10 kilometers from Kisian.
Ndio.
There is a center called Obambo.
Ndio.
So Obambo Center. Now, when you reach Obambo Center, you'll be able, on the right side of the road, you will be able to see a place of many, many signposts.
Ndio. Ndio.
You branch on that earthen road.
Ndio.
You run around less than 300 meters.
Ndio.
On your left, our church would be there.
Ndio.
Then if you passed it a little, past the center a little and hit a bump,
Ndio.
you'll see opposite there is a blue church, PAG church.
Ndio. Ndio.
Opposite it exactly again, there is an earthen road that is on the right side of the road. So you drive less than 150 meters, you will be at the church.
The church.
Yes, so that is how you can access us, but we can call us and tell us, okay, we want to come. Come and see actually what God is doing in this ministry, Christian Family Fountain Ministry.
Ndio. Ndio.
We are four-pillared again in the ministry.
Ndio.
The first pillar is church, which is a spiritual aspect of things that we are doing.
Ndio. Ndio.
The issues of evangelism, discipleship, children's ministry, women's ministry, and the rest.
Ndio.
But then the other one is education. So we have an ECD school for small children, because that is an evangelistic tool.
Ndio. Ndio. Sure.
Many children in this community, their parents did not, and quite up to now, do not engage much on prayers, wherever, particularly the men. So the children in school here, we train them because we are Christian-based, and therefore some of the Christian values and virtues are taught to the children. And then they go back home. Just as simple as, let's pray before we eat, let's pray before we sleep, and all this kind of thing, before we go to safari.
Ndio.
So the parents are telling us that the children are insisting for prayers in every aspect of their lives, which is a powerful thing that we see.
Ndio. Very wow, sure.
And so that is how the school, remember our family pillar was that excellence in education, that we understand the world and
Ndio.
convert the world to God.
Ndio.
And so when we begin here founding excellence in education and teaching the children, godly things, and then now that it becomes.
Ndio. Ndio.
So that is a pillar Three is training, skill training, and Bible study or Bible education.
Ndio. Ndio.
That is an area that we will be looking at yet to develop it. We are still coming pole pole, that the women and the young people in the community can be taught some skills that can translate into income for them.
Ndio. Sure.
But at the same time, those whom God is calling are trained also, on Bible, depth of doctrinal issues, and eventually end up in theological kind of calling.
Ndio.
Yes. So that is pillar three. And pillar four is that since we come from a background of health, we also wanted to have a community health service here. Yes, so that will be something preventive health care, that kind of thing, and eventually have a community health clinic, which is holistic in a sense, wellness, so to speak.
Sure. Ndio.
So essentially that is our drive.
Ndio. Ndio.
Resources are scanty, but we know we have a big God.
Sure.
Our vision is equally big and it scares us. And I believe when a vision scares the owner, that is the right vision, because then you rely totally on God.
Sure. True.
Yes, because we've been called to a global stage to influence.
Ndio.
These children we are dealing with here, these people that we are nurturing here, eventually they will end up in the world stage. So we are not playing it just on local match. No, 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 no. We are destined for a bigger marketplace through generations that we are generating and creating.
Ndio. Yeah, raising.